Hello KFD family, leo tuko na wadau wa mpira hapa. Watajiintroduce alafu tuone story venye itaenda.
Yes, kwa majina naitwa Steve Njuguna. Nimekuwa kwenye mpira wa Kenya. Tuseme juu mimi ni Mkenya kutoka kuzaliwa.
Okay.
Manake nimependa mpira kutoka nikuwe mtoto.
Okay.
Na mimi pia nimekuwa mwanahabari in the past wa mpira.
Okay. Okay.
Na pia sasa sahii niko kwenye upande wa management na events and marketing.
Okay.
Na niko hapa kwa niaba ya Mashuuru Sports Foundation ambayo uko upande wa Kajiado.
Okay. Okay.
Naam.
Nice.
Jamaa ameng'ang'ana na Kiswahili kweli, si uongee tu lugha unaelewa mzee. Naitwa Joseph Mobili mimi, pia mimi ni mdau wa mpira. Bado sina uzoefu kama Steve, of course ni mzee, kwa hiyo logically ako na uzoefu. Lakini pia mimi nimekuwa kwenye space ya mpira, mwanahabari by profession, na saizi pia mimi niko Mashuuru kwenye idara ya communications.
Okay.
Naam.
So nyote mlikuwa kwa industry ya football na bado mko?
Bado tuko hatujaepa. Sema tu kuna wakati unapata mambo yamekuwa mengi kule, so tumetoka kidogo Nairobi tuko kule, but tunafuatilia kile kitu ambacho kinaendelea.
Okay. So nini iliwa inspire kuingia kwa hii football?
Personally kwangu nadhani ni the only thing ilikuwa exposed tu nikiwa mdogo.
Okay. Ulikuwa unapenda game kutoka kitambo?
Coincidentally tunatoka mahali pamoja.
Ehe.
So
Yeah, sure.
Taita pale ukiamka asubuhi mpira ulikuwa wa makaratasi ule.
Ehe.
So ukiamka jioni, nafikiri ukiwa kutoka primary, Mwatate primary ni mpira.
Sure. Sure.
Break ya saa 4 mpira, saa 6 mpira, jioni mpira, weekend mpira.
Mpira.
So naturally inakuingia kwa damu, unaipenda.
Okay.
But nilikuwa nikisikiza kwa redio sasa, kwa sababu hapo ndo kulikuwa na opportunity ya kusikiza, kuangalia KPL inaendeleaje ama mpira wa uzunguni kule.
Kweli.
Ukiusikiza kuna ile curiosity, jamaa mbona kazi yao inakaa fun hivi, natamani pia mimi nifanye vile siku moja.
Okay.
So ndio hivyo ikaendelea, unaipenda, unaipenda, the more unakuwa una understand, okay, kuna field inaitwa journalism na kila kitu, hiyo ndio nataka kuifanya sasa.
Nice.
Ndio nikajipata hapa.
Nice. Njuguna, nini ilikuinspire kuja kwa hii football?
Mimi pia vile vile, wacha sasa niongee sasa kivyangu sasa. Mimi ni mzaliwa Eastland, so wacha yangu itakuwa sheng sheng kidogo.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Lakini saa pale tu nilipolelewa kama tu Mwabili, ye kwake Taita, sisi kwetu Eastlando tulikuwa Gaburu, na huko pia tu ilikuwa tu ball kila saa.
Okay. Ehe. Okay.
Na hiyo ndio tulikuwa tunaona a lot of our childhood heroes hiyo time. And later on we moved to hizi sides za Thika Road na Thika.
Okay.
Sasa kama nakumbuka Ghost Mulee alipokuwa kocha wa Harambee Stars, na alikuwa anaenda kanisa yetu.
Okay.
So kila siku unaenda kanisa unamuona, unamuogopa uko zile za, kocha wa Harambee Stars, kocha wa Tusker. So yani kuna hiyo heshima nilikuwa nayo kutoka nilikuwa naona footballer ni kama ni superstar.
Okay.
Alafu tena mi sasa mi ni mtu very passionate about sports, na nikajipata kutoka nikuwe mdogo na broadcasting pia, ndio maana niliingia into journalism.
Okay. Sure.
Nilikuwa na ngoja TV vipindi vya sports sana. Yani kumbuka nikiwa mdogo kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Gillette World of Sport.
Okay.
Hiyo ilikuwa inaleta mambo ya Bundesliga, EPL, France. Unapata naenda na watch over the weekend, narudi shule naringia watoto wote knowledge ya mpira. So hadi wa leo tunajipata tu niko na hiyo spirit. Napenda kuchambua mpira, napenda kusoma mpira. Hata ukiuliza Mwabili kitu tunakosaniaga sana ni mpira.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Sisi Kenya. Kenya nina kadhaa. Nina kadhaa, lakini kwenye ligi kuu ya Kenya mimi ni mshabiki wa Bidco United.
Bidco.
Maanake Bidco ni timu ya Thika na mimi I heavily associate na maeneo ya Thika.
Okay. Okay.
Zamani nilikuwa fan mkubwa sana wa Thika United, lakini mnajua nini ilifanyika hapo.
Bidco ina fight relegation saizi.
Makosa ilifanyika. Bidco ina fight relegation, lakini it looks like it's winning the fight.
Okay.
Juzi walichapa Mathare, hiyo 2-0.
Okay.
Ilikuwa Mathare ama Posta? Yeah, ilikuwa Mathare.
Mathare, sure.
So shida ya Bidco haijawahi kuwa defensive. They are very good defensively. They are in the top 5 hata ukiangalia amongst goals conceded.
Sure.
Wame concede very few goals. Shida yao kuwa tu mabao. Kuwa tu mabao, unapata ma strikers wetu wengine hapo kidogo ni wazoefu lakini hawana the same output zenye walikuwa nazo zamani. Tulikuwa na the likes of Ndongo akiwa zamani alikuwa AFC, sasa ako in his 30s.
Sure.
Ni mzoefu lakini bao zenye alikuwa anatoa zamani si the same. Simon Abuko mwenye pia hata kuna time alikuwa captain wa AFC, ni watu wako wazoefu kiasi. So some of the younger players pia wako a bit too inexperienced, ndio wanapata hiyo tajriba.
Kina?
Sawa. Hivyo iko sawa? Iko fiti?
Nianzie wapi?
Tuko sawa? Utakate? Uko na tutajia au legends shida zenu.
So nikiangalia ile kikosi ya Bidco, shida kubwa huwa tu mabao. Defensively, midfield team iko very organized, we create a lot of chances. Kufinish ndio imekuwa shida, na ni because of unaangalia our team hakunaga ati middle ground. You're either a very young upcoming player ama you're a bit experienced. Unaangalia watu kama Nzuki walianza ball 2 decades ago, wana tajriba, lakini hakuna hiyo hapo katikati.
Sure.
So unapata the younger players wako too inexperienced kupeana hiyo consistency, the older players wengine wako a bit past their prime.
Sure.
But tunapata hiyo balance. Unaangalia kuna vijana hapo kama Clinton Asiago ambaye amekuwa akifunga mabao mingi sana, especially in that second leg. And we are looking at a situation in which the team, mi nina matumaini makubwa sana ya Bidco kubaki ndani ya KPL.
Okay. Bidco wakianza ligi walisign Douglas Mkaya kutoka Bandari.
Bandari, naam.
Naona alikuwa player mwenye alileta striking force poa sana akifunga mabao.
Naam.
Karibuni hapo akamwachilia kwenda Shabana.
Naam.
So shida ni nini Bidco wanaachilia players wazuri na tena bado wanalilia striker tena hawana striking force?
Hakuna shida sana. Kwanza naweza kuambia kuhusu Mokaya, left foot yake I think probably ni one of the best in Kenya.
Sure.
Na nasemanga kuna players wengine wako unfortunate hawachezei some of the clubs zenye national team huangalia sana.
Okay.
Angekuwa anachezea team Gor, AFC, Mokaya angekuwa national team sahi. So me as a player I rate him.
Sure.
But the reality is ile kitu kila mtu anajua, Bidco ni team ya corporate, na venye wanasemanga ni ile mshahara umeingia naye itakuwa consistent, lakini haitakuwa kubwa kama akina Gor, AFC na sasa hivi Shabana venye wamekuja juzi.
Okay.
So it's very easy to lure away the best players wa Bidco, especially the younger ones with bigger salaries. Ndio maana unaona msee kama hata Sharif Musa aliweza kuchukuliwa na Gor Mahia virahisi sana, kwa sababu huwezi compare mshahara, let's say maybe siko sure if the figures are accurate, but maybe between 30 na 50K huwezi compare na mtu kwenda kula 100 150K huko Gor Mahia ama huko Bandari.
Okay.
So ni mpira na ni biashara tu. At the end of the day pia Bidco yenyewe kama club ili benefit kwa kuuza Mokaya hapo, manake ilipata transfer fee.
Kwa kuuza Mokaya kweli.
Naam.
Okay, nice. Mwabili, wewe una support timu gani Kenya?
So mi kwangu by hereditary, ile ya kuachiwa na familia, nilipata watu wana support Gor Mahia bana.
Yeah. Gor Mahia.
Wakati ule wa Dansere Nkuma, hiyo naikumbuka, hiyo ndio picha nazikumbuka za kwanza kwanza mi kuangalia mpira wa Kenya.
Okay.
Kwa hiyo anko zangu, sababu mimi nimelelewa na nyanya sana na maanko zangu. So maanko zangu walikuwa na ile jezi ya tuzo ile ya green ya Gor ile kitambo.
Ah.
Mimi nilikuwa kijana mdogo sana.
Jezi ya tuzo fulani hivi.
Tuzo fulani hivyo.
Eh.
So tangu hiyo time mimi nimekuwa nikijua Gor Mahia, Gor Mahia ndo timu ya mpira. Ingawaje mpaka saa hizi nina soft spot kwa Gor.
Okay.
Kuna jezi fulani ya white huwa naipenda sana ya Gor Mahia, lakini ya mdhamini mpya, mdhamini wa saizi.
Okay.
So Gor ndo naturally naipenda pia mimi kwa sababu pia napenda Champions bana. Napenda kwa
Gor form yao haijakuwa consistent. Walipata, walikuja vizuri, hata tulikuwa tuna expect watapata ligi, watabeba ligi. Leo wamedraw na Talanta, wamefungwa na Talanta 1-0. Last game walidraw. So shida ni nini kwa Gor Mahia? Una kochi mpya mzungu, tuli expect atakuja atasaidiana na Zico, at least mtapanda hapo juu. So shida yenu ni nini Gor Mahia?
Sote tulidhani atakuja asaidiane na Zico, lakini kinachotokea ni yeye na Zico wameamua wafurukushane. Kila mtu ana sijui nini kinaendelea katikati yao, lakini from the outside ukiangalia clearly hakuna uwiano. Kila mtu ni kama ako na timu yake ama kila mtu ana agenda zake.
Okay.
Personally this year ndio kulikuwa kunakaa naturally Gor Mahia wamezoea kuwa kwenye competing for the title hadi mechi za mwisho, wakati mwingine wanaishinda mapema, lakini this year January, tangu January mimi sidhani kama wamekuwa wakiperform vizuri.
True.
Game ambazo wameshinda ni 2-1, 1-0, nyingi zimekuwa ni draw, draw ama wanapoteza. So haijanishangaza leo, especially ukiangalia kile ambacho kimekuwa kitokea wiki mbili tatu zimepita. Kocha akiwa na Zico hawaelewani, wanarushiana maneno, mara unaambiwa kuna wachezaji hawaelewani na kocha kwenye timu, technical bench haimuheshimu kocha mkubwa. Kocha mkuu amepewa, amwambia bana sub nataka huyu na huyu aingie.
Kweli.
Technical bench wao wana idea zao tofauti. Kwa hiyo of course kama wazazi wanapigana, you expect watoto pale ndani pia hawaelewani ama hawako kwenye a stable mental state ya kushinda game. So haijanishangaza leo amefungwa bao ya first half, time yote tulikuwa nayo, lakini hatukumanage kurudisha bao na mahesabu yanazidi kuwa magumu. Ukichukua calculator sasa unaipiga, lakini bado inakataa.
Ai, gani. Shabana wanakuja kwa kasi na bado mna game na wao home.
Shabana pointi 4, ya pointi 4, alafu wako home. So to be honest, sidhani kama shabiki wa Gor kuna confidence kubwa going into that game, especially na the current dynamics.
Sure.
Shabana wako on fire, fikiri Jumapili wameshinda 4-2 against City Stars. Timu yao licha tu na performance ya uwanjani, but it's a huge improvement, na next season walikuwa wanapigania relegation, Pams wakawatoa, but this season kando tu na uwanjani, bado kwa stands wanafurahisha watu sana, mashabiki wamejaa, wanasafiri kila mahali.
Sure.
So for Gor it's not the right time ama it's not the best time kucheza na Shabana saizi, but fixture ni fixture tu. Lazima uheshimu sheria za FKF, lazima uende.
Kweli. Kweli.
So siko optimistic.
Kweli Gor Mahia ni timu yenye iko na players wazuri sana. Shida ni management. Na sikujua usajili wa coach uliendaje. Ukiangalia coach Zico alitoka Sofapaka wakati Sofapaka inaenda relegation. Yaani ni mmoja watu ambao walikuwa wapeleke Sofapaka chini. Ushaona? So sijui usajili ulikuwaje huyu coach tena akaletwa Gor Mahia.
Okay, circle za mpira kama tu media, kama majority of the careers inakuwaga ndogo sana, so pengine aweza kuwa anajuana na mtu, pengine sababu ya uzoefu Rachier akamwamini, pengine alienda kajiongea vizuri.
Sure. Okay.
Unajua kuna context, inaweza kuwa ndio Sofapaka ifanye vizuri, lakini eka context ni wachezaji ama ni coach.
Ama ni coach.
Inaweza kuwa we ni kocha mkali, lakini coach anahitaji tools. Tools ni wachezaji wake.
Sure.
So kama hauna, na sisemi Sofapaka haina wachezaji wazuri, najaribu kuweka hiyo context ya Zico alienda akamwambia nini Rachier maybe, ama mtu ambaye alimpatia contract. Pengine alisema, "Bwana, mimi ideas ni hizi na hizi na hizi nazo ni nzuri, lakini vitendea kazi wachezaji ama tools zake pengine hazikuwa best equipped kuexecute kitu ambacho alikuwa nacho kwa akili, ndio maana timu haikuwa iperform vizuri." So ukinileta Gor, niko na kina Austin Odhiambo, niko na kina Rooney wakati huo, ama niko na Levin.
Kweli.
So pengine saizi nikiwa na wachezaji na quality yao, I can get more from them, naweza nikafanya timu iperform na management ikabuy in maybe.
Okay, tukiongelea Austin, Austin alikuwa na injury na game yake ya kwanza kurudi alipiga bao 2. Sijui ni kocha muamini kumweka kwa games, maana kumekuwa na kuna cases coach ampi playing time nzuri Austin. Na tukiangalia kati ya wale top 5 best midfielder in Kenya, Austin ni one of them. So unajua unaonaje relationship ya Austin na coach imekuwaje kwa hii season?
Kwanza umesema top 5. Mimi Austin is my favorite player.
Your favorite player?
Kwangu mi naamini Austin on his day, and anakuwaga on his day majority of the time, is the best player in the league kwangu.
Okay.
Na nilikuwa naongea juzi na rafiki yangu, attacks zote za Gor Mahia literally ama 90% Osto ako na mkono, either pass imetoka kwake, the most dangerous pass imetoka kwake, labda mtu mwingine akapeana assist, ama the unlocking pass yenye imefungua defense imetoka kwake. So Osto set pieces zake, of course kila mtu anajua, either crossing zake ama direct free kicks, the best in the country.
Kweli. Okay.
So ukiniuliza mbona hajakuwa na game time sana, it's a very tricky question kwa sababu kocha ndo ako naye kila wiki, ndo anamuona.
Sure. Kweli.
Si tunamuona Osto weekend peke yake, time ya game.
Sure.
So kocha ndo ako na data, whether ni the mental state yenye yuko, whether ni the technical level, whether ni the physical level, kocha ndo anajua mbona hamchezeshi. Na so far timu wakati iperform, of course lazima uulize hayo maswali. Osto ni one of the best players in the country, mbona hachezi? So again tumejua nyumba ya Gor ina mambo mengi yanaendelea at the moment.
Haina amani.
Kwa hiyo ni rahisi mtu kupin useme pengine ni management ndio maana waelewani na mchezaji, but so far mi siwezi nikainanio kwa sababu mtu anamwangalia Osto kila siku ni kocha na technical bench.
Management. Sure. Okay. Njuguna, saizi kuna Tusker hapo wako hapo juu, kuna Kenya Police wako hapo, kuna Shabana, kuna Gor Mahia.
Naam.
Wewe kwa maoni yako, unaona nani atabeba ligi? Nani ana chance poa ya kubeba ligi kwa sasa?
Mimi kwangu naweza sema this is a two horse race, Kenya Police na Tusker.
Okay.
Manake Gor nikiwaangalia the mentality ama the temperament yenye wamekuwa nayo the last few seasons yenye unaona, yani venye walikuwa na hiyo confidence hawana anymore.
Okay.
Wanajishukushuku. Kama juzi against Sofapaka mliona ile last minute equalizer walifungwa. Hiyo ni a sign of team yenye bado haijiamini.
Sure.
Some of the additions wenye waliletwa to bring the players who've been replaced. Msee ka Rooney kuenda, watu wanaweza dhani ni kitu ndogo, but even just the influence na the leadership alikuwaga nayo in that group, kuna gap unaweza ona.
Kweli kweli. Sure.
Na si gap ya talent, those boys are very talented, ni mentality, kuna something that's not there. There is a missing piece.
Sure.
So sioni kama Gor wako hapo as much as points wise wako hapo. Shabana wako na good momentum, but will they be able to keep up with the top two? Remember, Police na Tusker had already started being consistent at a first leg.
Sure.
So nafeel ni kama itakuwa shootout between the two of them.
Okay.
Tusker have the slight advantage, but also them missing out Ryan Ogam sahii venye ana recuperate from surgery is a big, big miss.
Sure.
Walikuwa shauza Shapansi, alienda huko kusini, huko South Africa, si South Africa rather, Tanzania.
Okay.
So hiyo pia ni a big miss juu alikuwa the top assist maker na the top scorer, but if they are able to get across the line itakuwa sawa. Police pia watajaribu jaribu, but utaona kama the Bajaber effect itaendelea.
The Star Boy.
Yeah, Starboy.
The Star Boy. Okay.
Yeah.
Kijana amepata call up yake na naona Kenya wanamuimba. Tumekuwa na game against Gabon home, kila mtu alikuja kuangalia Bajaber.
Yeah. Bajaber, yeah.
Huyu player alitoka City Stars, lakini amekuja kuonekana sana akiwa Kenya Police.
City Stars. Naam. Naam, nadhani pia ni ile unapata opportunity na unaichukua.
Okay.
Everybody alikuwa anasema Bajaber ni mnoma, Bajaber ni mnoma. Then the numbers zikaanza ku show that the last season alikuwa City Stars, unapata second leg I think alifunga bao 7. Hii season venye alianza huko, by the time alikuwa anafika kwenda kutransfer Police, already alikuwa sha surpass that total. So everybody knows his profile. He's an attacking midfielder with an eye for goal. Na kaa kuna kitu iko precious in the KPL, ni mabao.
Okay.
Inasemekanaga kama unaweza fikisha 10 goals in a Premier League, in a Kenya Premier League season, then you are worth at least 1 million.
Okay.
Hiyo ni mastriker. So unaweza imagine huu ni midfielder na anazifikisha. So unaweza imagine ako worth pesa ngapi?
Hakuwa
According to Police walilipa 1.5, so labda that's what he's worth now, but what will he be in the summer? Chan is coming up. So hii nafeel kama ni ile season yenye tuseme kama nyota yake imeonekana.
imeonekana.
Tumeona sasa Bajaber ametokea, and credit to him kwa sababu pia yeye akipewa chance anaitumia vizuri.
Okay. Anaitumia vizuri.
Aliingizwa kama sub ile game yetu ya Gambia away, 1-2 touches hivi amemwaga defender pa top corner. So tukimwangalia vizuri, he's a player of immense quality na profile yake ni very rare. If we use him well, especially in the national team, anaweza kuwa someone we can build a team around. In venye in the past we used to build the team around the likes of Oliech na Jamal Mohamed. The way ma 2018, 2019 we built the team around Kahata. We now have a focal point mwenye tunajua huyu ndio ataweza kusaidia mastriker wapate mbele, huyu ndio atalink ball from midfield and hivi mbele.
Sure. Sure.
He can now be, venye wanamuita star boy, he can now be our star boy as a nation.
Okay. Okay. Mwabili, tumekuwa na hii argument players wetu kwa brand. Kuna time Kenya nzima ilikuwa inaongelea Omala. Omala akavuma, kakuja akashuka tena. Wakakuja wakaongelea Austin. Austin akavuma akashuka tena. Sasa ni Bajaber. Una feel umekuwa kwa media, una feel our players wanafaa kwa profile vipi ndo at least wakakuwa endorse na wakapata corporate, wakakuwa na ile individual endorsement kulingana na ile popularity yao?
Kwanza issue ya mchezaji kuvuma alafu anakuja anapotea si kwa mpira peke yake, inatokea hata kwenye entertainment industry, inatokea hata Europe.
Okay.
Kuna wakati fulani unapata mchezaji ndio hiyo amesema nyota yake imeng'aa, ako kwa form, anafunga mabao ama anacheza vizuri, timu yake inashinda, so ni normal ama ni natural watu wengi kumuongelea sana. Then wakati kidogo form imepotea, either ni criticism ama anapotea kabisa.
Okay.
So but na understand angle unasema kwenye kubrand wachezaji wetu na kuiweka ikuwe consistently.
Sure.
Now kuna factors nyingi hapa, kwa sababu hiyo kazi huwezi ukamwachia mchezaji peke yake afanye.
Sure.
Mchezaji anafaa ana focus tu na training na recovery, training, recovery, game. So ukimtoa mchezaji kwa hiyo equation inamaanisha management yake ambayo ni tuseme agent. Agent pengine yeye haezi ifanya consistently, so anahitaji kuajiri mtu. Ukiajiri mtu ni cost.
Sure.
So kama ni cost inarudi tena kwa ile equation, hela inatoka wapi sasa?
So ni wachezaji wachache probably wanacheza timu mbili, tatu, nne kubwa ambazo ama zenye zina uwezo, because hata kuna corporate team nyingi lakini hazilipi mtu more than 100K.
True.
So kama hupati 100K na labda wewe una majukumu yako mengi, ni ngumu utenge 15K hata ama 20 wewe unalipa social media manager ama PR person wako. So ni timu chache sana ambazo zinalipa pesa ambayo unaweza sema mtu anaweza accommodate social media manager, unless mtu akufanyie free. Now if you are looking for professionalism, so utakuwa na compromise quality. So kuna hizo dynamics nyingi ambazo huwezi ukalaumu player, but pia kuna team zenyewe, team zinafanya nini kubrand wachezaji wake.
Okay. So una feel ni timu inafaa kubrand player ama ni individual player anafaa kujibrand yeye kama mwenyewe?
Kwa wenzetu ambao wameendelea pia individual players wanafanya, but teams sana sana ndo zinaweka nguvu nyingi. Player akiwa anacheza the most performing team ama the biggest team in the country, anafaa kuwa kuna clout kubwa sana, na kutoka hapo maybe yeye unaweza mwachia responsibility na timu yake ku maintain hiyo consistency hata kama after ametoka, but akiwa kwa timu kubwa anafaa kuwa yeye ndo talk of the town, especially mtu kama Osto ambaye bado kwa timu kubwa na bado performances zake ni nzuri. Ndio kuna off the field issues zake nyingi ako nazo, but still kuna so much good in Osto that inafaa kumfanya abaki kwa midomo ya watu throughout, abaki kwa media cycles throughout. So team pia inawekeza vipi? Ukiangalia hata social media zao, but ama branding ya team individually, kuna watu wengi bado wana maswali. Ni timu chache sana zinafanya the media thing, zinaifanya to professionalism level consistently.
Okay.
Zingine bado zinasuasua wenyewe. So kama wao wenyewe bado wanajitafuta, una expectaje wa brand mchezaji vizuri?
Tukiangalia time ya SuperSport ndo time wachezaji wengi wetu walienda majuu. Ukiangalia hiyo time Olunga alitoka, kina Odada, unaona ni FKF wanachangia kutoleta hawa corporates ambao wata market game zetu.
FKF pia ina role yake kwenye kucheza, as in kwenye kuleta corporates, kwenye kubrand wachezaji. Of course it's a collective responsibility.
Okay.
Kabla ilikuwa nimalizie ile point ya club, ilikuwa niingie kwa federation pia, kwa sababu pia wao nafikiri kuna nguvu fulani wanaweza wakaiweka, especially now that kwetu nadhani from the outside looking in unaona FKF ndo imeleta watu kama wadhamini kama Azam.
Kweli.
So I think kwenye idea yao ama kwenye work plan yao, kama wako na part ya PR na franchising a player, inafaa iwe inatoka kwao. Wanaambia Azam, bwana, katika nani yetu pia tunataka mchezaji fulani awe ndo sura ya ligi yetu, ama tunataka tu focus na tuweke nguvu kwenye kubrand wachezaji kiaina hii, waonekane nje hivi, so that tutengeneze market kwao ama tuwatengenezee brand kubwa ambayo inaweza saidia pia watengeneze kitu outside football.
Okay.
Na hata kwa FKF pia, ukiwa na so many franchise player ambao wana command audience kubwa, inamaanisha wewe pia unaweza enda kwa brand ukawaambia, bwana, ligi yangu iko na eyeballs 2 million per weekday, kwa hiyo mi nipatieni hela fulani, brand yenu itakuwa inaonekana pale na watu 2 million.
Sure.
So it's a collective responsibility. Ndio maana nasema huwezi ukalaumu mtu mmoja. Juu ukimuuliza FKF atakwambia, bwana, club si yangu, mchezaji ni mtu fulani. Ukienda kwa timu inasema, bwana, hatuna budget ama ligi inafanya hivi. So kila mtu anarusha lawama, but kutoka kwa media, federation na team zote ziko na hiyo responsibility ya ku make sure player wetu wanajulikana, of which so far na feel bado tuna improve sana. By the way, tuna improve especially the last 2-3 years, but bado hatujafika.
Okay, kulingana na point yako, nilikuwa naongea na another stakeholders wa football akasema kufuata hao corporates wanataka numbers, na ukiangalia game zetu za Kenya ndo upate fans kwa grao, either Shabana inacheza, FC Leopards inacheza ama Gor Mahia, timu tatu pekee. Ukiona Sofapaka wanacheza hakuna fans kwa grao. So corporates ata argue this way, nataka ni kama Azam, nataka ni hii product yangu nafaa kwa market, ushaona? Lakini ukija ukiangalia Sofapaka inacheza na Talanta hakuna fans. Unaona nini inafaa ifanyike kuleta fans kiwanjani? Maana hao fans pia ndio watafanya corporate wakuje kiwanjani, wakuje kwa on board.
Ni debate nzuri sana ambayo ndio huwa inazalisha zile arguments za corporate club na community club kwa watu wengi. Now kuna angles kadhaa unaweza ukaiangalia, kwa sababu unaweza ukaleta fans kwa uwanja ama umake sure watu ambao kuja kwa uwanja wako glued kwa TV zao wanaangalia game.
Okay.
Either of those two options unaweza ndo uuzie corporate bado, kwa sababu kama nina uwezo wa kucommand 2-3 million eyeballs kila wiki. Sina data ya FKF, so sijui kwa wiki huwa mpira wetu unaangaliwa na watu wangapi. Unaweza enda uambie bana corporate pale kwa uwanja, mi nitaweka placement za branding yako vizuri mahali ambapo itaonekana. Kwa TV nita make sure nimeweka placement vizuri katikati ya game ama kabla game ianze, ama nitafute mahali nitakusqueeze in kwa upate visibility yako na watu wote ambao wako nyumbani, let's say 3 million wataona brand yako, ama watafute njia zenye wanaweza kurudisha mafans kwa uwanja. It's possible, kuna watu wengine wamefanya. Tuko na, ndio umesema kuhusu game ya Shabana, umesema ni team chache zina command fan base, ndio? Mi nimeona ndio timu kama Azam Tanzania hapa, ndio si community, but kwa game zao bado unaona kuna at least some wamemanage kwenye stands unaona kuna watu na bado wamemanage kwenye sideboard za uwanja, zile screen za sideboard wana manage kuuza wawekezaji hapo. So I think kwanza responsibility, I don't know structuring ya ligi yetu venye iko, but Kenyans wako na bias sana towards community club in the sense that mafans wengi wanapatikana kwa timu zenye ni za community sana. Ndio kuna wenye wanajaribu kama Tusker, si uongo wanajaribu, lakini nimekutana na watu wengi ambao wanalia sana kuwa na more community clubs kwa sababu they have the capacity to pull fans. Unaangalia watu kama hii timu ya Embu,
3K, okay.
3K, kuna AP, I think Bomet, APS Bomet, ni timu ziko ligi za chini kidogo, lakini wana command fans wengi sana.
Happy Bomet. Sure.
Umeona? Hata it's the same unaweza play for both men and women in the country. Kuna timu zenye zinakuwa perceived as corporate zina struggle na mafan, lakini zingine hata kama ziko ligi za chini, unapata dabi ya Mathare na Kayole bado inajaa watu wengi wanatokea ama wako na interest nayo.
Kweli.
So it's a tricky question because ukiniongelea kuhusu mafan, mtu atakwambia okay, corporate teams ndo zinalipa ama zina sustainability ya kulipa wachezaji consistently. So hapa tunaingia maslahi ya wachezaji ambayo ni important sana, wao ndo wanatupatia hao mafan. So ukiziondoa, hao wachezaji wanaenda wapi?
Okay.
Sababu si timu nyingi za community ambazo zina uwezo wa kulipa wachezaji vizuri. So it's a very tricky question kuipata, na it goes back to the federation na the managing people waone balance wanaipata vipi.
Kweli.
Yeah.
Njuguna, kulingana na point yake na amesema it came an argument wakasema hizi corporate team, kina Bidco, we ni fan wa Bidco, kuna Tusker, kuna Bandari, kuna KCB.
Naam. Naam. Yeah, KCB.
Wanauliza kwa nini hizi team zisivunjwe alafu wale sponsorship wakasponsor hizi community team. Amesema 3K, amesema AP Bomet ni team zinafanya vizuri na zileta fans. So you what do you have to say about that?
Mi naweza disagree na naweza peana examples kwa sababu tuangalie team kama Bandari.
Okay.
Bandari is fully owned by the Kenya Ports Authority, it's a corporate team.
Sure.
Lakini ukienda pale Mbaraki, nyinyi wa Coast mnaonaga, they have very loyal fans.
Sure.
Hata wakikuja huku Nairobi wako na fans loyal, wana buy merchandise, wana support teams, wanaenda games za Bandari Youth, Bandari Women. Angalia the same same KCB FC. KCB FC haina fans, lakini just the same same training ground, KCB Rugby has arguably the biggest fan base in Nairobi.
Okay. Sure.
Na KCB Rugby is not necessarily hata team mzee sana, it's just maybe around 20 years old hivi. So the question is, why is it in some situations inawezekana na kwa zingine haziwezekani? It's just the effort you put in.
Sure.
For example, mimi watu wa Bandari najua wengine husema mi huongea mbaya kuwahusu, but mimi, to be honest, I admire some aspects of Bandari. The others I don't admire, which I won't say here juu sijakuja kuongea mbaya kuwahusu, but because kila saa mi nikienda Mombasa, mi ni mtu wa bara, napataga hapo Mbaraki kuna wagana billboard na game ya Bandari yenye iko hiyo weekend iko hapo.
Okay. Yeah. Okay. Okay. So marketing yao iko sawa.
They market and they have given that team a sense of identity. Right now mtu akikuuliza what team, for the last 10 years mtu akikuuliza what team do you associate with Coast, you always say Bandari.
Okay.
Yet Bandari only entered the KPL I think 2011, 2012, around there, which is not that long ago. So there is that association. They have created a sense of ownership. Same na KCB on the rugby side. Hakuna hata mtu anakumbuka ni watu wa bank ama nini. Si ati ni wase wanapenda KCB as a bank. They just like the team, they like the players, they like how it's successful.
Sure.
So why is it that these other corporate clubs are not putting in as much effort in doing that? Because if they do, they'll get whatever they need.
Let me tell you, the whole world is built on corporate clubs.
Sure.
The whole world is, kama sahi mshindi wa Bundesliga last season ilikuwa Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen is owned by Bayer 04.
Okay.
It's a pharmaceutical company. It's a corporate club, but some of the biggest fan bases in Europe.
Okay. Sure.
Atletico Madrid, which is one of the biggest teams pia in Spain, huyu anajua sana. Their nickname is Los Colchoneros because the company that started them was a mattress company called that.
Okay.
So yani corporate clubs are the bedrock. Hata zingine zenye watu huita community clubs zilianza as corporate clubs.
Okay.
Kina Arsenal started as a factory team, kina Man U, all those teams. So mi nafeelingi kama hiyo argument, sometimes I participate in it on Twitter kubamba bamba watu, but the reality is even there are community clubs that also don't have fans, na ni za community, na kuna zingine ziko na fans.
Sure. Sure. True.
It's what you put in as effort. Effort doesn't even have to be money. Unaweza kuwa na timu ya county lakini uko na 500 people every time wana watch game kwa stadium na wanalipa kuingia. Na unaweza kuwa na timu ya KPL, highest league, na ni watu 20.
Okay.
Unaweza weka hata game free na watu 20 hawafiki.
Sure.
It's all about how much effort you put into marketing that team and making that team, venye Mwabili alisema, hata kama hutakam grau, mtu atake kujua ile timu yangu ilichezaje hii weekend.
Okay.
Mtu hata atake kuwatch game yao, that sense of identity.
Okay. Speaking of marketing, mi hupenda sana kuangalia game ya Tanzania na media za Tanzania.
Naam. Naam.
So when you go to Tanzania now, uangalie channel zao za maybe radio, TV, I can't mention them. Wanachambua soka ya Tanzania.
Naam.
Sahizi kuna mtu ananiangalia lakini ajui hata kikosi ya Gor Mahia. Una feel media zetu zinafaa zichangie aje kwa kufanya hii marketing?
Naam. Mimi as a former member, okay, as a current member, wacha niseme as a current member na contributor, msinieke hiyo lawama yote, lakini I can say that we are lacking in some things because we don't give the depth in Kenya.
Contributor.
Na depth ndio the term. Juu ukiuliza most editors watakwambia, yeah, kila weekend mi huweka stories za KPL. But we don't give the depth of coverage to Kenyan football that we give to EPL football. I can give you an example.
Sure.
Ukisikiza tu mashow mingi za radio, na si zote by the way, kama unafanyaga show ya radio and you speak a lot about Kenyan football in depth, big up to you. But unaona watu time watatumia kuongelea game ya Arsenal, game ya Man U, sijui Arsenal wamebakisha point moja waachilie ligi, they can take a whole hour. KPL watasoma tu results. Oh, Gor walicheza hivi, Sharks walicheza hivi. People are not taking the extra effort to know more about Kenyan football, even the ones who are coming from outside.
Sure.
Nakumbuka kulikuwa na incident sometime back, there's a certain journalist alienda akauliza Ezekiel Akwana, tunamuitaga Sachi, pale Machakos.
I remember.
Alimuuliza jina yake hadi Sachi akakasirika akasema kama unijui basi wachana na ball ya Kenya.
Kweli, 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 kweli.
And you can sense the frustration in the coach's voice kwa sababu he's one of the most successful figures we've seen in the last 2 decades in Kenyan football.
Sure. Football.
So if you ask him that, he's bound to be offended. So my question, or rather to answer your question, wacha ni answer na question.
True.
The problem, do you feel like the problem is that we are not covering them or that we are not covering them in depth? If the people who are supposed to cover them don't know who Ezekiel Akwana is? It's the depth.
It's a depth, sure.
Because for example, wewe sasa uko na tajriba na mpira wa Kenya, that's why unaweza authoritatively peana hii podcast. But let's say sahi uletewe panel hapa ya watu wa Somali Premier League, utawauliza nini?
Sure. Hakuna.
Hakuna kitu utakuwa tu una fumble fumble, utakuwa unaangalia Wikipedia. So it's the same with most, sorry to say, but sports journalists wenye I encounter, they will write a lot, they will talk a lot about Arsenal, Liverpool, Man U. Watakwambia hata mtoto mwenye ako 16 mwenye anaenda kufanya debut, lakini muulize, okay, tuko na Gor Mahia, Gor Mahia na Gor Mahia Youth.
Sure.
Who's the coach? Hata si player, who's the coach of Gor Mahia Youth?
Ajui.
Who's the AFC Youth? Who's the coach of that? Under 20, okay, when we play well in CECAFA, kila mtu anataka kujua hao maboy. But do you even know the technical bench? Do you know starting 11? Ukaambiwa name starting 11 ya, and you're a Journalist. Unaniget?
Sure.
So we have to look inwardly as a media, na nimesema we because I'm part of the industry, and talk to our people and be like, you need to do more research.
Okay.
The same passion you put on Old Trafford, put it on Sudi Stadium. Jua maplayers wa Bungoma wagani wanakuja, jua Compel FC ni inacheza wapi, si jua Nzoia mbona ilishuka, jua this and that and that.
Kweli, kweli, kweli. Kwa hivyo wasee wa media wanafaa wafanye research.
A lot of research.
Okay.
Yeah.
Okay. So Mwabili, ukiangalia mi hupenda sana kufuatilia game ya Tanzania na kulinganisha na wao kwa sababu miaka za nyuma tulikuwa juu kuwashinda, lakini sasa tuna accept hawa sio wametupita. So we have a lot to learn from them. Ndio maana I saw the other time FC Leopards walienda benchmarking. Ushaona? So ukiangalia kama dabi yao wanaitaga Kariakoo Derby.
Kariakoo Derby.
After game media inaweza kuhoji mtu yoyote yule, game imekuwaje? Eh? Na hizi media zetu zinatafuta after game zinatafuta ule mtu popular celebrity ndo ataongelea game.
Celebrity.
Unafeel media zetu tuna lack wapi? Umekuwa kwa media, unafeel tuna lack wapi?
Ni dynamic ambayo pia haiko straightforward kwa sababu kuna context hapo ndani. Kwamba culture inachangia sana sana. Sijui hiyo shift ilitokea wapi, kwa sababu manko zangu, watu ambao nimeinteract nao, hata bosi wangu huwa ananiambia, kitambo mpira wa Kenya tutakuwa naenda kuwatch. Like kama yeye akinitolea mfano wake Victor, wananiambia alikuwa anaweza tembea like kilometers ndefu na jioni anajua anakuja kuchapwa sababu ameepa home, but aende watch game ya Harambee, ama game ya FC ama game ya Gor pale Kasarani.
Okay. Okay.
Umeona?
Okay.
So sijui hiyo culture ilipitana wapi, kwa sababu sikuwa nimekuja Nairobi hiyo time bado.
Bado ulikuwa mzinyi.
Bado ilikuwa 00006. So it's a culture thing, ikatutengenezea mazingira ya kuabudu mpira wa Ulaya, kwa sababu kama mimi nitakwambia ile ukweli, mahali ambapo nilikuwa naruhusiwa niende coach game Roots. Unajua Roots?
Najua sana.
Mtu ataita usi don't feel jealous. So ilikuwa Roots wazaenda hapo ndo place unaweza watch game peke yake, na ni weekend na game inaonyeshwa ni EPL.
Sure.
So hata kwa radio ukienda kusikiza ni EPL. So there's no way mimi like hiyo effort inahitajika mpaka nje kuwatch game ya Premier League ilikuwa kwa news, after news pale kwa ile segment ya sports ambayo umeongelea, ndo utaona kuna story ya highlights ya game ya KPL.
Sure.
Na ni kitu imeendelea mpaka nimemaliza high school. Ndio najua manko zangu, sababu manko zangu wengine wako na Mombasa, wanakuja Nairobi, so wao walikuwa na exposure, wanajua kuna Gor, kuna nini na nini. Lakini mimi sijawahi ona Gor ikicheza up until high school. Ndo I think Sofapaka hiyo time walikuwa wanacheza Danson Mwanyumba Wundanyi, hiyo ndo ilikuwa home ground yao. Ndio sasa unaanza ku expose kumbe okay, kuna hii team Sofapaka, but Toba Mungu imepanda kutoka relegation, imekuja imechukua ligi, kumbe kuna Gor Mahia.
Sure.
So you can imagine ni watu wangapi hii Kenya ambao wako mashinani, especially not these popular football counties ama regions, walikuwa kwa situation kama yangu. So hiyo programming imetokea kutoka kitambo.
Kweli kabisa.
Then nikikua kama mimi nimekuwa nikiwatch, kwa mfano nimekuwa nikiwatch EPL, dream yangu ni kuja nitangaze EPL, sijui kama kuna Kenya Premier League. So wakati nimemaliza shule nakuja naanza kulearn upya about the game.
Sure, sure.
It's very nanio familiar kwanza kwa nanio yangu, situation yangu. Afa ndio maana huwa napenda nikusikize sana ukiongea, napenda nisikize kina Viko ukiongea, because I want to learn more before I can fully say sasa mimi nimeiva Kenyan football kabisa na understand.
Sure. True, true.
So media kwanza imechangia kwa sababu maybe it's the only thing that sells sana.
Sure, sure.
It's not the only thing, maybe it's the only thing that wameiamini inaweza uza. Kwa sababu pia Tanzania I believe kulikuwa na starting point kwao.
Kweli kabisa.
Personally mi watch shows za Tanzania, kuna yenye huwa nakosa kila siku za mpira.
Kweli.
Na the another dynamic ni show zao kuwa asubuhi. I think show mi watch inaanza saa 2 mpaka saa 5, then naenda kwa ingine, na jioni kuna the same day weekday kuna show inaanza after I think 8 to around 9 ama 10.
Sure. Sure.
Football. Kwetu asubuhi utapata ni political show inaanza 6 mpaka 10, alafu probably after news tena wameingia football ni politics tena wanaongelea hivyo.
Kweli.
So culture yetu ya prime shows ni politics.
Ni politics.
So ni ngumu uende kumwambia editor, na because hii again dynamics zingine ni za advertisers. So advertiser anataka kuweka hela yake kwa show ambayo ina politics, kwa sababu ndo watu wengi wanaangalia, the Kenyan masses.
Wanaangalia. Okay.
So uende mwambie editor akwamilie kuweka show, pengine labda ata struggle kupull numbers, that means ata struggle kupull advertisers, that means kampuni itamletea shida na performance, sababu pia kampuni ziko kwenye biashara.
Okay. Okay.
So muone hiyo dynamic yote inakam. Tanzania, kwa mfano hizo show unasema, they are prime shows. Saizi ukienda utaweka product yako, advertisers wengi wanakimbilia hizo show.
Kweli kabisa.
So naturally inawasaidia kuendelea kuenlarge hiyo audience yao, inawasaidia kupenetrate zaidi hata kwa new markets. Ndio maana wakanifikia mimi ni Mkenya, lakini hiyo market nimefikiwa. So kwetu it will be slow, slow, but that culture shift, I think at the moment it's happening because even away from the mainstream media, watu kama nyinyi sasa mmekuja na platform kama hizi ambazo tunaongelea mpira.
Okay. Sure.
So pole pole tu eventually tutafika, but at the moment it's a culture issue.
Kweli kabisa. Tutafika hapo. Okay.
Kwetu hatujazoesha hiyo culture, so I think it's trying to change pole pole because I think football is on the upward trajectory.
Okay. Currently mnafanya nini? Ukianza umeniambia mko na your facilities.
Naam.
Unaweza tuambia about it?
Yes. So sisi tumetoka kutoka Mashuuru Sports Foundation ama Mashuuru Sports Complex huko upande wa Mashuuru, Kajiado.
Okay. Kajiado.
Sasa hiyo ni barabara ya kwenda Namanga hivyo, ukipita Isinya kuna turning pahali panaitwa Imaroro, then utaona town inaitwa Mashuuru.
Okay. Okay. Yeah.
So basically what we have there is a premier sports facility,
Okay.
na ni kitu ambayo the visionaries behind it walikuwa wamefikiria wakaona, okay, Kenya kuna uhaba wa facility nzuri za sports.
Okay.
Of course there's the Kasaranis, there's the Nyayos, but those are not accessible all the time. Na pia si kila saa ziko in good condition. Kama sahii unaona zina renovations, team zinaumia sana. Si tumetoka kudebate hapa ambayo game ya Shabana na Gor imekosekana pahali pa kuchezwa.
Ah, kweli kabisa.
So kuna hiyo shida ya facilities, na tukiangalia angalia tukaenda tukafanya ma benchmarking kidogo, tukaona in those other countries what most teams, most professional teams zinahitaji ni a place yenye kuna a lot of serenity na peace. So unawapea good facility yenye iko na pitches, iko na accommodation, iko na kitchen.
Okay.
Una bring a professional sports team, hata team yenye let's say labda they've been going through some problems ama ni pre-season, they want to test their new players in an environment yenye hakuna kitu inawasumbua.
Okay. Okay.
And that's what we have developed there.
So iko wazi kwa timu yoyote ile.
Iko wazi kwa timu yote professional ambaye yenye wanajisikia kuja, ama hata pia hata like corporate teams, ama hata wewe ukasema unataka kukuja na timu yako hapo mtaani na bado mnajiweza, mnaweza kuja na mu experience hiyo ability ya kuwa away from the urban environment, kwa sababu kuna teams zingine unapatana hata na team labda ni ya KPL ama ya NSL ina train Nairobi, na hapo tu next ni Thika Road, sijui nini na nini, makelele nini na nini, so kuna too many distractions.
Okay. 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 Okay, so kiwanja ni ya mpira peke yake ama ni
Asi mpira ni sports complex.
sport entails sports zote?
Yes, so kuna basketball courts, kuna tennis courts, and we are still finishing up on other things kama swimming pool inaingia hapo.
Okay. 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 Wow.
We do hockey, we do handball, we do volleyball, we do all of those things, anything you can imagine. Labda tu kitu sahii tunaweza sema hatuna ni golf.
Okay.
So hata rugby, raga pia tunapanga hadi ma tournaments zetu. So aside from hiyo aspect pia kuleta teams, tunataka a lot of teams wafikirie, wa consider scenario kaya ya pre-season.
Okay.
Teams zinasumbuka sana, manake unapata teams za Kenya inabidi ziende Uganda kutafuta pahali good grounds wanaweza fanya pre-season bila kusumbuliwa.
Okay. Kufanya pale ya pre-season. Okay. Umesema viwanja zenu ziko na facilities kama accommodation.
Accommodation, yes.
So kama timu inataka ku accommodated huko ama ikuje fanya pre-season. So how do you charge? Mna charge aje na mnapatikana aje?
So hapo kwa charges ina depend very much on several things, including the number of people wanakuja and how long they are going to stay.
Okay. Okay.
So hiyo mpaka labda niwape namba watu wapige, juu kila mtu tutamcustomizia based on their needs.
Okay.
Ukitaka kutufikia kwenye namba yetu ni 0751 205 205, 0751 205 205.
Okay.
Email yetu ni info@masfo.org, info@masfo.org. So hiyo ni the Mashuuru Sports Foundation. Just to recap the things we have there, we have two tennis courts, two basketball courts, na tuko na two multipurpose pitches zenye ziko the most modern. Tulitoa nyasi inaitwa Turf Sport kutoka South Africa. So hata wenye wataangalia kwenye picha kwenye social zetu, at Mashuuru Sports Complex, mtaona tumekuwa na several, yeah, at Mashuuru Sports Complex, Instagram, TikTok, Twitter, LinkedIn, sites tu zote utatuona hapo.
Okay. Tupe social handles zako watu wakaangalia. Okay.
Utaona the level of investment tumeweka hapo, especially in the pitches and in the courts. We recently have been even hosting tournaments. Tulihost tournament moja ya wazee. We've had a few teams that we've been talking to here and there.
Wow.
So the idea ama the objective behind all of this is to give a facility in this region that will help the professional teams waweze kuwa na an advantage. Tuseme unapata wewe uko na team yako, let's say hamjakuwa mkicheza poa, you want to go for a retreat for 3 or 4 days, mtrain, mkuwe na relaxation kiasi.
Okay.
Inawezekana na imeshikana, it's close to one of the gates za Amboseli National Park.
Wow.
So hata ukaamua mnataka tu kupiga katua hivyo kidogo, muende muone wanyama, tunawapeleke.
Kwa hivyo si players peke yake, watu wanaweza, juu mmeniambia kuna swimming pool na accommodation.
Yeah.
So
Na swimming pool,
non-sporters wanakaribishwa.
yes, we even have events. A swimming pool bado inamaliziwa.
Okay.
But yeah, we even have sasa events zenye tunaita watu wanakuja wanaangalia. For example, on May 24th we have the Community Shield. Hiyo ni team hiyo, because as much as we also a complex, we also a foundation.
Wow.
Our aim ni as much as tunaita teams za Nairobi na places zingine na anywhere across the country and across the region, we want to benefit the teams in that local area. So for now we are holding for them a nice tournament hapo on the 24th of May. Wakuja wacheze skills zao. We'll have brought a few people here also to see them, na pia tutawa broadcast kiasi. And
Umesema tournament inaitwaje?
the MASFO Community Shield.
Okay.
So hizo ni za team za Kajiado and the surrounding areas.
Kajiado pekee.
Juu pia we border on this side, tuna border Machakos na tuna border Makueni.
Okay.
So kuna several teams from that area wakuje wang'ang'ane pia wao wacheze wajibambe, na mshindi pia atoke na ka award kake. So those are some of the events we've been doing. We've been doing even basketball events.
So registrations zitafanyika aje? Maybe kuna team Kajiado ama Machakos wanataka kuregister kwa that tournament.
Same number tu yenye tumekupea tu sahi, 0751 205 205.
Okay.
Unatutafuta hapo na tutaweza kupea all the details hapo. Zingine zinaweza kuwa mrefu sana kupeana kwenye podcast.
Okay.
So, but basically in a nutshell, ni facility yenye tunaangalia maslahi ya wanaspoti, ambapo wanaweza kuja huko hata kama ni relaxation, ama hata wewe ni an athlete ama a professional player na unahitaji place unaweza train kivyako tu with good facilities and everything, we have you sorted there.
Sure. Ah, that's nice.
Yeah.
That's nice. That's KFD, tutakuja tuone.
Itabidi mkuje.
Na I promise fund tutawaletea a really picture of that place, na one day tutakuja huko tuone what you guys are doing. But it's a good thing.
Nime extend an official invite.
Ah, thank you.
Mko karibu sana.
Thank you, thank you.
Naam.
So Mwabili, tukimalizia, anything you want to say?
Wakati tunaongea hapa kabla ya show ianze, ulikuwa unaniambia venye vision yako ni kupatia ile respect wachezaji wetu,
Sure.
athletes wetu, wakubalike pia zaidi, wasikike. Tusione tu amongst watu ambao wanafuatilia mpira, kila mtu akiwa anapita anajua huu ni mchezaji wa Tusker, huu ni mchezaji wa Gor, huyu naye ni wa KCB.
True. True.
So Mashuuru, lengo letu pia ni kupatia utmost respect kwa mchezaji ama athlete kwamba this facility is purely for you. Ukikuwa hapa hakuna siku utasikia kuna crusade imewekwa.
Okay.
Yeah, hautasikia kuna any, like it's purely for athletes, for sports.
Purely for sport.
Not, we are trying to blend sports tourism, but it's purely for, it's the best optimal environment for an athlete.
Okay.
Kwamba ukija pale, kwanza it's away from town.
Okay.
Tuko around 140 kilometers away from Nairobi. Pili, it's in the middle of the wilderness technically because tuko karibu na Amboseli. Kwa hiyo ni mahali ambapo hakuna distraction, it's guaranteed.
Okay.
Aim yetu ni kukupatia maximum focus. Wewe una focus kama Let's say you're preparing for a CAF competition ama international tournament.
Okay. Okay.
Let's say it's the national team preparing for the AFCON under 20. Unakuja pale for 2-3 weeks, you cut off all distractions, kazi yako ni kufocus. Tumeinvest sana na trees ama calming areas, tunaita calm areas sisi pale, ambapo you have done around 4K trees. Hizo ni zetu zenye tumepanda, si zenye tumekuta.
Wow.
The aim of that ni after mazoezi, tunajua jioni unahitaji upumzike. Unapumzika wapi? Nenda mahali ambapo kuna upepo wa miti unakupiga vizuri, unaangalia fountain ya maji kinanio pale, unaweza ukachoma barbecue yako ukitaka pale, upepo mzuri unakupiga, akili yako inatulia kabisa kabisa kabisa.
Wow.
Tunakuregesha kwa baseline, unatulia. Ama umemaliza training, of course training tunapeana extreme conditions, but also kwa sababu tuko na floodlights, unaweza cheza usiku.
Sure.
Kocha anaweza akatengeneza training yake usiku kuna kibaridi kiasi na upepo, so unaweza ukaamua, okay, sitaki ya jua kali ambaye ni extreme, nataka niwapatie kidogo a different environment.
Okay. Sure.
Unapanga training yako hapo. But ukimaliza, tuko na other, let's say it's a football team yenye imekuja, tuko ambayo podcast ni ya football, tuko na other facilities like the courts, like the basketball courts and tennis courts.
Sure.
Tuko na indoor games kama zote, utapata darts, utapata table tennis, utapata chess, anything. Sababu ukimaliza pale, at least ukuja hapa, wale wachezaji kwenye team bonding wacheze hizi coordination games, chezeni chess hapo, chezeni draft, watu wa nyumbani unajua draft, chezeni kama ni ludo, chezeni tennis, rusheni basketball, at least to break that monotony, kulearn, because hizi top sports ziko interrelated in one way or the other.
That's nice. Sure.
Zinahitaji akili, zinahitaji strategy, concentration, reflexes, reaction zako.
Sure.
So tumekupatia hizo vitu zote so that mchezaji asikuwe tu ako tied kwa football peke yake, anaweza kagusa vitu vingine.
Kweli kabisa.
Alafu kando na hiyo, tuna make sure tuko na packages za team building so that team yako ikija pale haitrain tu peke yake. Once in a while tunakurushia mtu pengine anawafundisha kuhusu financial literacy.
Okay, that's nice.
Mchezaji anaonyeshwa, okay, ukiwa unacheza hii career yetu si ndefu, career ya wachezaji miaka 10, 15.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo una save vipi? Wapi unaweza invest? Nini unaweza fanyia pesa zako? How can you budget your money? Tunaweza sema, okay, leo acha tu tunakuletea mtu anakufunza first aid kit, basic CPR. Mchezaji mwenzako akiwa amefaint uwanjani, nini unaweza kumfanyia asimeze ulimi?
Sure.
Nini unaweza kumfanyia aendelee?
First aiding.
First aid, advanced first aid.
Okay.
Na tunakupatia certificate. So tunatengeneza kitu ambacho kinamtoa mchezaji akija mashuhuri, anatoka akiwa mtu tofauti kabisa.
Wow. That's nice.
At least kuna kitu ameongeza. Then kwa watu ambao wanapenda adventure, of course tuko karibu na Amboseli.
Okay.
Tunakutembeza, tunakuzungusha Amboseli, unarudi zako Nairobi, season inaanza. And I think most of the teams need to embrace that, because hiyo ni model tumeona even in Africa. Wenzetu Egypt wanazo sana, Stellenbosch, SA Cape Town wanazo, Morocco wanazo.
Okay.
Na ukiangalia hata performances zao kwenye sporting activities wako juu yetu, si tu kwa football, basketball unaona nani, Zamalek wanachukua rugby, South Africa wanayo, wanafanya vizuri, Morocco football wanafanya vizuri.
Okay. Okay. Okay.
So we need to embrace these things kwamba mpira si uwanjani na kuvurugana kila saa. Mpira ni mental, saa zingine unahitaji hiyo tranquility, utulie tu mahali, focus on your goal.
True. Okay, that's good. That's good. Asanteni kwa kuja.
Shukran sana bana. Hii ni show ya mpira, ni kama tutakuwa tunakufuata kila siku bana. Mpira ni mtamu kabisa.
Mnakaribishwa, hapa ni nyumbani. After hizo swimming pool kumalizika na maybe kutakuwa kuna mmeongeza kitu pia, mnakaribishwa mkatupa update.
Naam. Na nyinyi mimi nataka mje saa hii.
Tutakuja.
Mje muone, hata mkiweza muweze kufanyia show hapo. But hiyo tutaongea zaidi na tunashukuru sana kwa kutupokea vyema na pia tunapendezwa sana na kazi ambayo mmekuwa mkifanya huku na keep it up.
Tutakuja. Okay. Karibuni. Karibuni. Shukran. Shukran.
Naam.
Shukran. So my KFD family, these are some of the pictures za hizo eneo place iko. So for booking kuna numbers kwa hapo chini. You can book na pia communication, wale wanataka tournament, wale wako Kajiado, wako Machakos, if unataka kujoin their tournament you can call and contact them, watawapa feedback. Thank you.
No, nilikuwa niambie hata kwa mtu ambaye anataka site visit tu, kwanza aje aone, kwa sababu wanasema ukijionea labda ndo utaamini.
Anything to add? Okay.
Kwa hiyo kama mtu anataka site visit tu, anapiga simu, tuna organize, tunapanga, tuenda pale, experience nzuri, tutapika tule pale, tutembee, tuangalie kila kitu.
Okay.
You experience the facility first hand before ulete timu yako.
Okay, that's nice. Tumeonyesha Some of the pictures ya hiyo place penye iko. So make your booking. Please make your exposure. See you in the next video.